Kubyala mayo kubyala shawiza sana. Sasa wakuitikia ndio hayupo. Kubyala mayo kubyala shawiza. Bayanda zenga kinumbo kubyala shawiza sana. Mimi ninaitwa Masaga Nyanda na mimi ni mwimbaji, lakini pia mimi ni mchungaji na nimeimba nyimbo kadha wa kadha ikiwemo na ile kubyala mayo kubyala shawiza sana pamoja na hiyo. Kwa hiyo ninayo furaha sana kuwa hapa na pia kuongea hapa, na manake ni kuwasiliana na wapendwa mashabiki wote wa mziki, na sisi tunaikubali kwamba tunao mziki wa kutosha hapa Tanzania.
Umemwambia kwamba wewe ni mchungaji, lakini pia ni mwimbaji.
Ndio. Ndio.
Unaimba hasa nyimbo zipi za dini? Pamoja na kwamba umetuambia umeimba wimbo wa Kubyala Mayo Kubyala Chawiza, unaimba hasa nyimbo zipi?
Mimi ninaimba nyimbo zenye maadili. Ukisema kwamba nyimbo za dini, manake dini inafundisha maadili. Na mimi ninaimba nyimbo za maadili ambayo yanaelekeza maadili mema kwa taifa letu na kwa jamii yetu kwa ujumla.
Wimbo ambao umeutaja inawezekana ndio ukawafanya watu wakakufahamu, kwa sababu ndio umekuwa ukisikika mara kwa mara na wengine wanatumia huko kwenye sherehe zao mbalimbali, sasa kwenye harusi. Labda tofauti na wimbo huu, ni nyimbo zipi hasa ambazo unaweza ukasema kwamba zimekutambulisha pia wewe kwenye hii sanaa ya uimbaji?
Zipo nyingi tu. Kwa mfano ukiingia YouTube ukisema Masaga Nyanda, ukiandika Masaga Nyanda, unakuta kazi zangu ziko nyingi tu. Mashabiki wangu wanazijua, ziko zile kama tembo anaua, simba anaua, ni wanyama wakali sana. Heri kupambana na tembo porini kuliko jehanamu. Wale wadau wanaifahamu hiyo. Lakini pia kuna watieni moyo vijana, taifa la kesho lenye nguvu. Waambieni dhambi ni mbaya, kwa maana dhambi zote zinaua. Mlee mtoto njia impasayo hataiacha. Ziko namna hiyo na zingine nyingi.
Kazi ya uimbaji umeianza lini?
Mimi kazi ya uimbaji nimeanza muda mrefu na niseme kwamba mimi kuanza kuona kwamba nina kipaji cha uimbaji nimeanza kuona nikiwa shule. Nikiwa shule nilikuwa kiongozi wa utamaduni pale shuleni kwetu, shule yetu ile ya pale kijiji cha Pandakichiza pale. Mimi nimesoma pale. Na sasa tulikuwa tunatunga nyimbo, tulitunga nyimbo mbalimbali za utamaduni. Siku zile kulikuwa na mashindano ya kata, tarafa, wilaya, mkoa, tulifanya hayo. Lakini baadaye mnamo mwaka 1980 mimi nikaanza kuimba nyimbo za Injili. Nilipoanza kuimba nyimbo za Injili ndo nikatunga nyimbo kama hizo, nikatunga nyimbo nyingi tu. Lakini ukumbuke kwamba kipindi kile cha miaka hiyo ambayo naiongea, studio zilikuwa ni chache. Na walio wengi walikuwa wanaenda kurekodi Nairobi, na kwenda Nairobi sasa uwe na connection, na mimi sikuwa na connection. Nilibaki nazo tukikutana mahali tunaimba, lakini baadaye kwenye miaka ya 89 90 hivi, 89 90 hivi, kwa mara yangu ya kwanza nikiwa Mbeya nilipeleka kwaya moja sasa studio, nikiwa nazo tu zile zangu, lakini pia nilikuwa nafundisha kwaya. Kapeleka tukarekodi albamu moja tuliita Pesa, ambayo tuliimba pesa ndilo tunda lililotawala dunia, dina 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 hii dina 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 dina, kama hivyo. Tulirekodi pale Dar es Salaam TFC, kipindi kile ndo kulikuwa na studio pale. Na baada ya kipindi hicho sasa ilikuwa ni mwaka 93 sasa tulirekodi hiyo. Lakini baada ya hapo sasa ilitokea tena studio nyingine mpya. Kipindi kile ilikuwa ni studio mpya na ilikuwa ni ya kisasa sana siku zile, iliitwa FM Studio. Sasa pale ndo mimi nirekodi sasa miaka hiyo sasa.
Kana maelezo yako unaonyesha kabisa kwamba unaimba sana nyimbo za Injili.
Ndio.
Na umejitambulisha pia ni mchungaji.
Ndio.
Umetupa historia namna ulivyoingia kwenye uimbaji. Hebu tugusie pia namna ulivyoingia kwenye uchungaji.
Nilivyoingia kwenye uchungaji, wakati ninaimba hizo nyimbo, na nilipata mashabiki wengi sana. Sasa wale mashabiki walinialika kuimba, na waliponialika kuimba, baadaye wakanialika pia kuwa mhubiri, nikawa ninahubiri. Kwa sababu hata hivyo kanisani kwetu nilikuwa ni mhubiri, nilikuwa nafundisha pale kanisani kwetu. Mchungaji wangu alinilea na akawa nalea huduma yangu ya namna hiyo. Lakini baadaye nilienda kusoma theolojia. Niliposoma theolojia, baada ya muda sasa nikaona kwamba sasa ni wakati mwafaka kuanza huduma ya kichungaji kwenye miaka ya 2000 hivi.
Umesema kanisa lenu. Kanisa hilo lenu hilo ni kanisa lipi?
Kipindi kile nilikuwa pale Mikocheni, kanisa la TAG kwa Mama Rwakatare kipindi kile. Kwa hiyo nilianzia, of course nikiwa hapo nilihamia nikitokea Mbeya pia, lakini kule Mbeya nako nililelewa pia. Kulikuwa na mchungaji mmoja alikuwa anaitwa mchungaji Isaac Kamage pale Sokomatola pale. Hao ndio walionilea katika mambo ya huduma. Basi na baadaye nikaendelea kuwa mchungaji sasa.
Safari yako ya kutoka Shinyanga kuanza maisha sasa, ambapo umetuambia ulikuwa Mbeya pia na sasa uko Dar es Salaam, ilikuwa kwaje mpaka ukaondoka Shinyanga?
Ni pilika pilika tu za maisha, binadamu ndivyo walivyo. Ujue maisha yako hivi. Maisha ni kama mtandao, ni mtandao kama vile unavyotafuta mtandao network ya simu. Unaweza ukasimama mahali fulani, mtandao ukakamata, ukawasiliana na jamii. Sasa usihame hapo sasa, ikisoma usihame sasa, simama hapo hapo. Sasa mimi nilisoma nikiwa Dar es Salaam na ndio maana naishi Dar es Salaam sasa, inasoma pale.
Sasa turudi kwenye wimbo wetu sasa ambao ndio umetuleta pamoja kwa siku ya leo. Wimbo kwanza unaitwaje?
Unaitwa Kubyala.
Kubyala ni lugha ya kabila gani?
Kubyala ni lugha ya Kisukuma, maanake kuzaa.
Ilikuwaje wewe mpaka ukafikiria kutunga wimbo Kubyala?
Wakati naendelea na kazi yangu ya utunzi wa nyimbo za Injili, nilikuwa nafuatilia pia mambo ya watunzi wale wa zamani. Na nilikuwa nafuatilia kwenye historia mziki ulivyoenea na ulikotokea. Nikagundua kwamba mziki umetokea kwenye jamii, kwenye tamaduni za watu hapa duniani popote pale. Na hizo tamaduni ni kwamba watu wanabadilishana tu. Kwa mfano, unaona mziki unaweza mtu anaye utamaduni wa hapa anayeimba hapa akihamia eneo lingine akiimba vile wanavyoimba huku, wanaweza wakaipenda ile. Na sasa wakiipenda ndio manake wanashare kwa namna hiyo. Na hata unaweza ukakuta kwamba kuna mtu anaweza akaenda taifa lingine, akirudi kule anaimba ile tune ya kwenye taifa hilo, manake anaimba utamaduni wa huko. Na ndivyo ulivyozunguka sasa. Muziki wote ni tamaduni za watu hapa duniani.
Ndugu Masaga, wimbo huu Kubyala unatumika sana kwenye sherehe za harusi.
Ndio.
Na inaonekana umeanza kutumika miaka mingi sana. Nikikutazama wewe kwa umri wako naona kama kwamba na wewe pia inaonekana uliokuta. Kwa hiyo tuchukue lipi, ni kwamba wewe ndio ulitunga wimbo huu ukaanza kusikia kwa mara ya kwanza, ama na wewe ulikuta wimbo huu upo ukaja ukautengeneza kwa uzuri zaidi?
Mimi nina huu wimbo kwanza ni utamaduni wa Kisukuma. Na utamaduni vile ambavyo jamii inaenda inaelimika, inajaribu kuboresha utamaduni wake. Zamani mimi nilisikia hata zamani walikuwa wanaimba, walikuwa wanaimba kwa namna fulani. Kubyala mwana nkema. Yaani kuna namna ambavyo wanaimba wenyewe kiasili wanajua wanavyoimba vizuri. Huwa wanaimba namna fulani. Lakini sasa mimi nikaona ni afadhali ili kuenzi utamaduni huu vizuri, ngoja niboreshe kitu fulani kupitia utamaduni huo huo.
Kwa sababu nyimbo zote zinatokana na utamaduni, na nilijisikia furaha sana kufanyia kazi utamaduni ninaoufahamu ambako ndiko nimezaliwa. Ndio nikaandika mistari kwa kuboresha vizuri, huku nikizingatia kwamba na wenye lugha waelewe ni nini kinachofanyika. Ndio nikatengeneza nikaandika verse ambavyo nilivyoziandika na kuzipangilia, lakini nikaingia studio, nikaarrange mziki, nikakusanya marafiki zangu tukapiga mziki. Kwa maana yake kwamba tulikuwa tunaimba tu hakuna mziki. Sasa mimi nikaweka mdundo, tukaweka namna hiyo na jamii ikapokea kwa uzuri sana.
Kwa hiyo maana yake ama mtazamaji anayekutazama kupitia kwenye mtandao wetu ya kijamii ni kwamba afahamu kwamba wimbo huu wewe ulikuja ukachukua yale waliokuwa wanaimba zamani wazee kwenye sherehe za harusi ukaboresha, na huu ambao sasa wanausikia ndio ulioutengeneza wewe. Sio akasema kwamba yeye ndio alikuwa wa kwanza kutengeneza wazo hili, ni kwamba wewe umekuja kuboresha kile ambacho kilikuwepo wazee walikuwa wakikitumia kwa wakati ule.
Kumbe mawazo yote yalikuwepo, yale tunayoyafanya sasa yalikuwepo. Yalikuwepo, ndo tunapita kwenye yale ambayo wazee wetu waliyafanya. Unaona, ukisikiliza vizuri miziki, kama hajaboresha ya hapa kwenye utamaduni hapa nchini, basi atakuwa amechukua akaboresha utamaduni wa mahali kwingine fulani hivi. Unaona, kuna kitu kinaitwa labda reggae. Reggae Tanzania hatuna reggae. Ni utamaduni wa wenyewe mahali fulani. Lakini kwa sababu ni tamaduni zetu za Kiafrika, basi ndo tunapokezana namna hiyo, zinatembea hapa na pale. Ila mimi niliamua kusimama na hii. Nilifanya marekebisho yangu ambayo niliona kwamba haya ni maboresho ambayo nitakuwa nimeenzi kwa sehemu kubwa utamaduni wa taifa langu.
Toka umeutunga, unaona umekutangaza kiasi gani wimbo huu?
Kwa kweli ni kwa sehemu kubwa ninafahamu watu wengi anyway, watu waliupokea vizuri. Na waliupokea vizuri kwa sababu ninakutana na mashabiki, mashabiki wananieleza, na wale wanaoongea na mimi kwa mtandaoni nao wananiambia. Lakini sio tu, niliona tu sio Tanzania tu, hata mataifa mengine huwa wananiambia kwamba maneno hatuyaelewi, lakini kwa namna wimbo ulivyo sisi tunaupenda. Na mimi nikaona hiyo ndo kawaida ya mziki, manake mziki una huruka fulani hivyo, hata kama usikii uelewi maneno, lakini unaweza ukajikuta unakamata moyoni, unafurahia. Kwa hiyo mimi labda nichukue nafasi hii kuwashukuru mashabiki wangu wote wale, kusema kweli hata mimi ninawakubali sana. Kwa mfano wiki iliyopita tulikuwa pale Odi Shinyanga, mashabiki walijitokeza kwa wingi sana sana sana, na tulifurahi kwa pamoja pale kwa mchungaji Enoch pale. Lakini pamoja na hayo, mashabiki wako kote wanakoweza kunisikia hii, ni kwamba ninawakubali sana mashabiki wote.
Unafikiri jamii inajifunza nini sasa kupitia wimbo huu?
Kila mtu ana namna. Unajua mtu anaposikia kila namna, kila mtu ana namna sasa anavyopokea. Hiyo inakuwa inabaki kwa mtu sasa. Lakini mimi kwa mchango wangu kwenye taifa langu, kwenye utamaduni wangu, mimi nimechangia kwa sehemu yangu namna hiyo. Na saa ingine vizazi na vizazi wanaweza wakasikia hiyo na inaweza ikasaidia sana tu.
Ukitazama nyimbo za asili sasa ama utamaduni wetu, sasa tukirudi katika utamaduni wa kabila la Kisukuma, unaona kwamba tunazidi kufanya vizuri ama tunazidi kurudi nyuma?
Mimi niseme hivi, sasa hivi tunachokutana nacho ni teknolojia iliyoko kwa sasa. Tukiitumia vizuri, inafanyika vizuri. Maana yake ni kwamba tunapoutumia utamaduni wetu, na hasa unaona hata zamani watu walikuwa wakiutumia utamaduni huu kuelimisha jamii. Ndio maana utakuta kulikuwa na nyimbo za sherehe kwamba hasa kwa utamaduni wa Kisukuma, wakati wanalima wana nyimbo za kulima, na wakati wa kuvuna wana nyimbo za kuvuna.
Na wakati wa mapumziko ndio unaona sasa wanaanza kufanya makundi makundi ya ngoma, manake sasa wanapumzika baada ya kazi zao, watu wamevuna, wanafurahia kazi zao. Na nyingine ni nyimbo za sherehe za harusi, zote zilikuwa na mafundisho mema. Kwa maana hii cha kuzingatia tu, mimi nasema kwamba hata teknolojia hii inatusaidia kuboost au kuyainua yale mema yakajulikana kwa wazi zaidi, hata tamaduni zingine, kwa sababu tunaingilia na zinaweza zikachukua mema haya zikayafanyia kazi, kwa sababu sisi ni Waafrika wamoja.
Tumekuwa tukiona kwenye mziki wa kizazi kipya wanaita Bongo Flava, jamii ikitupia maneno tena. Sasa wale watu wazima wanasema nyimbo zinazoimbwa hazina maadili. Naona, lakini wale wazee wanasema sisi wakati wetu tulikuwa tunasikia zile nyimbo za wanamuziki wa Kongo, unavyokumbuka kina Mbaraka, kina Marijani na wengine, wanasema zilikuwa na maadili mazuri. Unafikiri wapi tulipoteleza mpaka tunaanza kuwanyoshea vidole vijana wa sasa kwamba wanaimba nyimbo ambazo hazina maadili?
Zamani kwanza ukienda studio, kwanza studio zilikuwa ni chache. Na zile studio ilikuwa ni kwamba ukiingia studio wanakagua maudhui ya wimbo wako. Kama maudhui ni mazuri unarekodi, kama maudhui sio mazuri wanakataa. Lakini hata sasa bado kuna bado mambo sio mabaya, kwa sababu tuna vyombo ambavyo vinashughulika na mambo hayo. Tuna COSOTA, watu wa copyright, alafu tuna BASATA, Baraza la Sanaa, hawa wanaangalia maadili. Lakini sasa kwa kipindi hiki sasa shida inayotokea ni kwamba mtu anaweza akawa na kompyuta yake akaingia chumbani kwake akarekodi wimbo akatoka nao bila kukaguliwa na mtu yeyote. Hapo ndio penye changamoto pale. Lakini kwa uhalisia ni kwamba maadili yalifanyika zamani na watu walisikiliza nyimbo, zilikuwa zinapeleka ujumbe zile nyimbo. Na kwa kuwa zilikuwa zinapeleka ujumbe zilisaidia jamii. Hata sasa nadhani pamoja na changamoto zilizoko, tuna vyombo maalum ambavyo vinashughulika na mambo kama hayo.
Unafikiri nani hapa alaumiwe sasa, kati ya wale wasanii wenyewe ama wanamuziki wenyewe ama jamii katika haya maeneo mawili? Nani wa kulaumiwa? Jamii inayoletewa nyimbo ambazo zinaonekana hazina maadili inapokea na kuzishabikia, ama wale wanaoziimba hizo nyimbo na kuzipeleka kwenye jamii?
Mimi ninafikiri hapa jambo la msingi ni hivi, maadili yetu ya Kitanzania, mimi ninavyofahamu, maadili yanaanzia utotoni. Mtu akiambiwa kufanya haya ni mabaya, nafikiri atajifunza hatafanya mabaya. Sijajua sasa kwamba watu wa namna hiyo wanaweza wakatokea wapi, lakini ninavyofahamu maadili ya Kitanzania ni maadili mazuri sana. Kwa mfano, unaona kuna wimbo moja niliimba hivi: watieni moyo vijana, taifa la kesho lenye nguvu, waambieni dhambi ni mbaya, kwa maana dhambi zote zinaua. Mle mtoto njia impasayo hataiacha. Sasa mimi naona labda kama ni makosa ni madogo madogo tu ya kibinadamu, naona labda mtu alikuwa na hasira zake kaamua kufanya mambo, lakini kiuhalisia utamaduni wetu unazingatia mambo mazuri, na sio tu kwamba mtu akifanya vibaya inakuwaje. Hata watu wanaosikiliza huwa wanasema huyu jamaa amesema sio vizuri na nini na nini, hata jamii inawaambiaga.
Lakini mchungaji, inaonekana hizi nyimbo ndo zinawafanya wasanii wanatengeneza sana pesa, tofauti na nyimbo mnazoimba nyewe za maadili.
Sasa tukifika hapo sasa ndo tukifika pale ndo sisi wenyewe sasa tuangalie, ni tutengeneze pesa, tuitose jamii yetu, tuwatose watoto wetu, tuwatose wajukuu zetu, alafu baadaye tunakuwa na watu wa namna gani? Kama wazee wetu hawakututosa, walitufundisha maadili mema, ni jukumu letu kuwalea wale ambao ni watoto wetu kwa sasa. Maana watu wanapokezana, waliokuwa wazee zamani walipita, wakaja wazee wengine wakapita, sasa sisi ndio wazee. Sasa kwenye nafasi yetu ya uzee tukishirikiana wote kwa pamoja, Ndio tusimame kwenye kulea maadili mema sasa.
Tunazungumzia wimbo wa Kubyala.
Ndio.
Labda unataka kuwapa wito gani sasa Watanzania na wadau mbalimbali ambao wanafuatilia pia kwenye mtandao wako, kama ulivyosema kwenye YouTube nyimbo zinapatikana.
Ndio.
Unataka kuwaambia nini?
Mimi tu nitoe wito kwa Watanzania wenzangu au kwa wanamuziki wenzangu pamoja na wadau wote kwamba tuzingatie maadili. Tukizingatia maadili tunakuwa na familia bora. Familia yenye maadili ni familia bora sana. Na familia bora hutengenezwa. Lakini pia tunakuwa na familia bora, hapo hapo tunakuwa na raia wema pale kwa sababu wana maadili. Na hapo hapo sasa tunapata hata viongozi bora kwa sababu wana maadili. Mimi cha kuzingatia ni kwamba tuendelee kama ni nyimbo, tuendelee kufundisha maadili kupitia nyimbo zetu.
Basi mimi nakushukuru sana na tunakutakia kila la heri katika shughuli yako ya kuelimisha jamii kupitia nyimbo za Injili na nyimbo za makabila yetu, lakini pia kwenye shughuli yako ya utumishi wa kiuchungaji.
Nashukuru sana. Na mimi niseme tu kwamba tusiogope kwenye wakati wetu, tufanye yaliyo mema. Wale watakaofuata na wao watafanya mema. Unaona Kumbemba kwa mfano kwenye Biblia, kile kitabu cha Zaburi, zile ni nyimbo za watu, zile ni nyimbo za waimbaji ambazo zilikusanywa pamoja. Walikuwa wanafanya tu kama sisi, walikuwa na nyimbo za sherehe za furaha kama harusi, walikuwa na nyimbo zingine za ushindi wametoka vitani, walikuwa na nyimbo zingine ambazo zilikuwa zinahusu mambo ya taifa lao. Ni kama hivi tunavyofanya sisi. Kwa hiyo mimi ni watoe mashaka vijana wafanye kwa bidii mambo ya maadili, kwa sababu hata zamani walifanya hivyo hivyo.
Tofauti na nyimbo za Injili, kuimba wimbo huu wa Kubyala, kuna nyimbo zingine ambazo tuna za makabila za ujumbe tofauti na Injili ambazo umeimba?
Ujue kwanza Injili ni habari njema. Injili ni habari njema. Na nyimbo zangu nimeimba habari njema. Na yeyote akiimba nyimbo, akiimba habari njema, ameimba Injili. Ila labda tofauti, mimi nafikiri watu wanachanganya kidogo, wanafikiri kwamba Injili labda ni kitu, sijui ni kitu kimekaaje. Injili ni habari njema. Sasa tunapeleka habari njema kwa jamii, sisi wote kwa pamoja. Nyimbo nilizo nazo ninazo nyingi tu. Ndio maana nimesema kwa mashabiki wangu, ukiingia YouTube ukaandika Masaga Nyanda, unapata habari njema za nyimbo zangu zote.
Kwa mtu anayekusikiza hivi sasa akijiuliza huyu Masaga Nyanda anaweza kuwa na umri wa miaka mingapi, unaweza kumjibu?
60 na
Haijulikani 60 na ngapi.
60 na.
Basi tusaidie za kuimba wimbo wetu wa Kubyala, kwa sababu ndio umekuwa hoja yetu mama leo, walau uimbe kama unaukumbuka vizuri.
Nakumbuka. Kubyala mayo kubyala shawiza sana. Sasa wakuitikia ndio hayupo. Kubyala mayo kubyala shawiza. Bayanda zenga kinumbo kubyala shawiza sana. Kitu kama kile.
Sawa sawa. Naona msikilizaji sasa na mtazamaji amejiridhisha kwamba kweli ni wewe. Upo mpaka lini hapa Shinyanga?
Nashukuru sana. Hapa Shinyanga mimi nadhani kesho nitaondoka kurudi Dar es Salaam.
Bila shaka tutakuwa tunaendelea kuwasiliana tutakapokuwa tunahitaji kusikia mawazo yako na mchango wako, kwa sababu teknolojia imekuwa.
Asante, tuko pamoja sana.
Sasa safari njema, wasalimie huko Dar es Salaam na karibu tena Shinyanga.
Na Mungu awajalie mchape kazi.
Asante sana.
Amen.
East African Spirits Company Limited ni kampuni inayojihusisha na uzalishaji wa pombe kali na bia. Kampuni hii ilianza mnamo 2018 ambapo ilianza na line ya plastiki. Tulianza uzalishaji wa bidhaa yetu inayoitwa Diamond Rock. 2019 tukaanzisha line yetu ya line ya glasi ambao tunazalisha bidhaa yetu pendwa Hanson's Choice. 2023 ndipo tulipoanza ku blend na ku manufacture beers, zikiwa ni Hanson's Light, Goldberg, Basembi ambayo imeunga mwaka 2024 na Hanson's Dry iliyoanza uzalishaji mwaka 2025. Bidhaa zetu ni bora, salama, zimethibitishwa na TBS, lakini pia zina key element au niseme ni zina sifa kuu ya kutokuwa na hangover, kutokuwa na harufu mbaya na pia zina bei nafuu kwa kila Mtanzania.